Naam, msikilizaji kwetu leo hii nilipokuwa nimekueleza kwamba tutakuwa katika ulingo wa wanasiasa, ambapo raundi hii nimekueleza kwamba mambo ni tofauti tofauti, kuna mirengo imekuwa ikibuniwa na tukaona katika vyama vinazidi kuwa na baridi ama vile tunavyosema kimbunga jameni. Leo hii hapa tutakuwa tukieleza na tutakuwa tukichambua siasa kidogo tu kwa dakika chache ambazo zinakuja, ila nakwambia wewe zidi keti na endelea kuwa nasi. Kwa hivyo mgeni wetu leo hii ndani ya studio zetu za Jamii Radio si mwingine ila ni Mama Alice Ajikon ambaye anawania kiti cha MCA hapa Lodwar Township. Na mama ambaye ukimwangalia vizuri ana taswira ya uongozi vizuri tangu aanzie kazi yake ya uinjilisti. Tumemjua vyema zaidi, haswa makanisa mengi yameweza kumtambua na pia watu katika jamii pia amekuwa mstari wa mbele. Na leo hii basi tutakuwa tukijua mengi zaidi, ambapo tumemleta, tumemuona kuwa kwenye peji pale na tukasema hakika Mungu anafanya mambo yake, anatupigania japo hata kama mwanadamu ama namna gani. Karibu sana mheshimiwa ndani ya Jamii Radio kwenye 91.0 FM, hapa ndiko nyumbani jameni.
Asante sana. Majina yangu ni hayo. Yangu ni hayo Alice Ajikon. Ni mama ambayo nimewania kiti cha MCA Turkana County Township.
Naam. Kwa hivyo mama, nimeona mrengo wenu ambao unajulikana kama timu DP, ambacho ni timu ambayo nikiangalia vizuri zaidi ni timu ambayo imeamua kujitolea na ni timu ambayo iko na wevu kali ama ile baridi ambayo ukiangalia jameni, usiposimama vizuri, usipokuwa mtu hivi hivi jameni, unaweza ona mambo mengine tofauti tofauti kabisa. Kwa hivyo mama, simamia kiti cha MCA hapa Lodwar Township. Kwa hivyo mama, ni wewe mwenyewe ulijitolea kusimama ama ni mpango wa Mwenyezi Mungu ama pengine kuna watu hususan haswa walioweza kusukuma ili uweze kusimama kiti cha MCA hapa Lodwar Township?
Mimi mwenyewe sijakuwa hata nikipenda siasa kama mama.
Naam.
But nimekuwa na ile moyo ya kusaidia watu.
Naam.
Nimekuwa nikitamani kusaidia watu mbalimbali. Haswa ndani ya moyo wangu nimekuwa nikitamani kusaidia mayatima, wajane, wasiyejiweza, kwa sababu jamii yetu ya Kenya tuko na watu wasiyejiweza kabisa na wanatamani hata watoto wao waende shule.
Pengine mama tu kwa picha ambayo niliweza kusambaa pale mtandaoni, pia tukaona kuwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa guu lake la kushoto ambalo lilikuwa limevunjika hivi, nikaona ukaweza kumchukua kutoka pale katika kijiji cha Nepetit kama sijakosea pale, na nikaona ukaweza kumpeleka pale hospitalini, pia amekuwa akihudumiwa vizuri zaidi, na ni mambo ambayo tumeweza kusikia katika vijiji tofauti tofauti, ndiposa leo hii sisi kama wanajamii Radio tukakuita ndani ya Jamii Radio ili uweze kutueleza pengine wewe aswa mrengo wako, sababu niliona safari yake ya naibu wa rais Daktari William Ruto alipozuru kaunti ya Turkana. Tuliona kwamba mlikuwa safari ambayo ilikuwa ni nzuri tena zaidi, ambapo ilipoanzia kule maeneo ya tutasema nini hapa kwenye gala la mahindi pale ama Muslim pale, tukaona kwamba mko sako bakani, msafara ambao unatembea, nikakuona pengine yule mheshimiwa Jonah Kara Lodepe pengine ndio gavana wako ama namna gani, ama ndio timu moja? Naam.
Okay, mimi kama mama nimekuwa nikitembea katika vijiji tofauti na nimekuwa nikijua kwamba wale watu hawafikiwi ni wale watu wako kwa vijiji huko ndani. So nilipokuwa nikitembea katika ziara zangu tu, nikapatana na mzee ni mgonjwa, mzee hana watu wa kumsaidia, mzee hana hata kukula peke yake ni shida. Kwenda kumuulizia huyu mzee akaniambia alivunjika na ana karibu mwezi mmoja akilala pale katika hiyo kijiji na hana mtu yeyote wa kuweza kumwangalia. Hakika niliweza kushikwa na huruma kwa sababu moyo wangu unatamani kusaidia watu. Na nikaita taxi nikampeleka mpaka hospitali. Huyo mzee ameshughulikiwa na hata saizi ako pale hospitalini anaendelea vizuri, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Pengine mama, katika shughuli hizi za kuweza kuwania kiti cha UMC hapa Township, je, kuna zile changamoto ambazo umeweza kumbana nazo ama namna gani?
Nimekutana na changamoto kwa kweli, changamoto nyingi sana.
Naam.
Haswa kwanza wakati huo, wakati watu waliona nimeweza kumsaidia huyo mzee akiwa mgonjwa, watu walijitokeza kwa wingi na wakakuja kunitafuta hata nyumbani. Wakaniambia kuna wengine hata wanalala kwa nyumba, hawana chakula, hawana dawa. So ikawa moyo wangu umehisi uchungu na nikaambia Mungu, maana ni wewe ndio umenichagua na ni wewe ndio umenisimamisha. Ninaomba unipe uwezo ya kuweza kusaidia hao watu. Hata na mwingine pia alikuwa amevunjika guu, Anguka kwa pikipiki na ni mlemavu. Jana pia nimemshughulikia pale hospitalini.
Pengine mama, nimeweza kuona pia kuna hawa vijana wa bodaboda tena hapa katika kaunti yetu. Nimeona ukipita town, nimeona katika nebo zao wamevaa, wamesema mama tosha, hakika raundi hii mama tosha kabisa. Kwa hivyo mama, tutasema namna gani kuhusu hawa vijana? Pengine kuna japo mama, kuna mama mazuri ambao umekuwa ukiwaambia moja kwa moja, sababu naona moyo ambao wako nayo na ile wevu ambao wako nayo kabisa, town nzima ama Lodwar hapa county, township, hakika ni jina ambalo tumeona limekuwa linatamba zaidi na pia katika mitandaoni, yani ni aina yake, kwa sababu yani kwa ufupi tu mama, una ama namna gani?
Vijana kweli hakika wamenipenda tu hivyo, na nimekuwa nikiwatia moyo. Sina pesa ya kuwapa na sina mali ya kuwapa, lakini kwa huo upendo tu kuwaongelesha, kuwapa advice, kuambia hii na hii, chunga maisha yako isiharibike, hata kama unaendesha hii pikipiki na ni ya wenyewe, shika vizuri, itaendelea kukulisha. Hakika vijana wamenipenda tu kwa sababu ya advice, na wengine wananiambia waliachia shule form 2, walikosa uwezo wa kuendelesha masomo yao. So mimi kile tu ninawaahidi, ninawaambia kama Mungu ataweza nisaidia na nipe hii kiti cha MCA, watarudi shule wote na nita make sure maisha yao imeendelea, maana hawa vijana ni viongozi wetu wa kesho na tunawategemea kama jamii ya Turkana.
Kwa hivyo mama, na pia katika mrengo wako tumeona kuwa kuna vikundi tofauti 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 haswa ambavyo ni vikundi vya akina mama. Nimeona umeweza kuenda katika hafla tofauti tofauti na ukiitwa pia, na wamekuwa wakikufurahia zaidi, na umekuwa na mahali ambapo unapoenda kule pia wamekuwa wanajitokeza zaidi kwa idadi kubwa. Kwa hivyo ni ile upendo ambao uko nao pia kwao na pia katika watoto wao ambao umeweza kuwapeleka shuleni, manake pia tumeona wanafunzi wengi pia wanakusifia kule walipokuwa, wanasema kama si mama nisingelikuwa hapa nilipo, na tunajua kwamba haya mambo yote yanafanyika. Lakini haswa kuna mtu yote ambaye anakusaidia ama kuna yule ambayo ngazi yako ambayo yuko pale juu ambaye pia naye anakupa support ama support ni wewe mwenyewe tu mama?
Hakika sina mtu ambaye ananisaidia, ni Mungu ananisaidia kunipa uwezo na ili nikaweza kufikia watoto na kufikia hata na wazazi wao na kufikia hata na vikundi ya kina mama. Kina mama wananipenda tu, nashtukianga tu nimeletewa barua, nimeambiwa tunakuhitaji siku fulani, tunakuhitaji siku fulani. Kwa siku moja naweza letewa hata barua kama 10. Na kweli kama mama ambayo napenda watu, ninang'ang'ana, ninatafuta 2000 narusha pale, natafuta 5000 narusha pale, na make sure vikundi vyote wamepokea mkono wangu na nimeweza kuwainua. Alafu pia kingine, mimi nina mheshimiwa ambayo ninamtegemea na ambayo moyo wangu wote umemuishia, na kabla nishikane na huyu mheshimiwa niliomba Mungu anipe mheshimiwa ambaye anawania kiti cha ugavana ili nikaweze kuungana na yeye, nikimuelezea shida ya watu aweze kunisaidia. Na mheshimiwa huyo bila kumficha ni gavana wangu 2022, na ninamuombea Mungu aweze kumpa hiyo kiti. Ni John Lodepe Nakara, ni mzee ambayo Mungu amemuumbia moyo safi, moyo ya kuweza kusaidia watu, lakini kwa sababu ya wingi wa watu hutaweza kusaidia watu wote. Kuna watu mzee huyo amewasaidia, hata kupitia kwangu kuna wengine nimewasaidia. Nikiinua simu yangu nimuelezee, kuna watoto wamekosa school fees, huwa anawaweke, anawalipia hata na pesa zake za mfuko, kwa sababu wanasema pesa ya CDF ni kidogo, haitoshi watoto wote. So huyo ndio ninamtegemea na bado namuombea Mungu aweze kumsaidia na kumsimamisha na kumpenyeza aweze kupata hiyo kiti cha gavana. Na akipata hiyo kiti cha gavana, anajua kwamba watoto wengi watasaidika na jamii ya Turkana tutasaidika.
Pengine kwa wakazi wote, je, hebu watakie Krismasi njema ya heri na fanaka, haswa tunapeleka katika heka heka.
Haswa kidogo tu nikiweza kuongea kwa sababu ya my president DP Ruto.
Naam. Yes.
Nampenda huyo mzee. Amekuwa ni mtu shujaa na amekuwa ni mtu wa kung'ang'ana kupigana kwa sababu ya taifa letu la Kenya, na amekuwa daraja ya wengine kufuga kupata hizo viti. Nakumbuka vizuri sana 2017, 2013 na 2017 President wetu Uhuru Kenyatta alisema yeye 5 Ruto 5, yeye 10 Ruto 10. So imefika ni wakati ya president wetu Uhuru Kenyatta awachie Ruto kwa sababu alikiri mbele ya Mungu. Nataka tu kusema hivi, kama hata president wetu anaweza ingia kwenye mitandao, amuogope Mungu kwa sababu alisema mbele ya Mungu na Mungu alimsikia. Utakachosema duniani Pia mbinguni imesikika. Utakachokataa duniani, mbinguni imekataliwa. So kwa sababu alisema hiyo wakati, ninaomba Mungu aweze kumuingia ndani yake na aweze kumsukuma pia Ruto apate kwa hiyo tano. Tuangalie uongozi wa Ruto pia kwa hiyo miaka 5 itakuwaje. Hata uongozi wa president wetu hatukujua itakuwa nzuri sana. Kila mtu ni afike mahala pale ili tuweze kuona uongozi wake. Hiyo tu ndio mimi ninaomba. Na si eti kwa sababu Ruto ni kabila yangu ama ni nani, ni Mkenya mwenzangu na tuliumbwa wote kwa sababu tuliumbwa wote na huyu Mungu mmoja. Kwa sababu ya ile roho ya kusema tuongee ukweli. So mimi naongea ukweli nikiwa mama, nikijua kwamba iliongelewa na iliongelewa chini ya jua na Mungu alisikia na akatimiza. Ndio maana sisi tumekuwa katika msafara wa Ruto tukijua kwamba 2022 ni mwaka wa Ruto kuchukua uongozi na kuweza kutuongoza sisi kama Wakenya.
Kwa hivyo kwa wale wanaokusikiza pia basi unaweza kuwawishia pia Krismasi njema ya heri na fanaka. Pengine najua kuna vijana ambao watakuwa wakikuuliza uliza sababu kutakuwa na heka heka za mipira hapa na pale pia kuweza kuwatembelea. Kwa hivyo nimeona pia nao wanajaribu pia kusema sema vile vile. Je, mama, unaweza kuwatumia ama namna gani? Unaweza kuwawishia ama utawawishia kwa simu?
Okay. Ninasema kama mama, ninawishia kila mmoja Christmas njema, Christmas ya amani, Christmas yenye upendo. Tarehe 24 twende kanisani tumuombe Mungu, twende kanisani tutubu dhambi zote ya 2021 ibaki mahala pale. Alafu 2022 tuanze na mambo mapya, vijana wetu muokoke. Aswa vijana wetu ambaye mjeokoka. Ninaomba vijana wetu muende kanisani. Hatuna youth kanisani, hatuna youth wale wanaenda conference. Mko wapi vijana wetu? Ninalia kwa sababu ya vijana wetu, maana hawa ndio viongozi wetu wa kesho, hawa ndio macho yetu, hawa ndio tunawategemea. Vijana wetu twende kanisani. Nawatakia Christmas njema na mwaka yenye mafanikio, mwaka mpya, mwaka yenye amani.
Shukrani tena zaidi kwa waliotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, ila nimekuambia uongozi hautoki tu pale utasema uko na degree sijui ngapi hivi hivi na vile, lakini nakwambia kwamba kiongozi Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua. Tukiangalia katika nyumba ya katika uongozi wa David pia ni wengi walishangaa sana, ni kiongozi yupi aliyetoka katika familia yetu, na wala familia yenyewe ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa ilidharauliwa zaidi. Yesu mwenyewe pia ukimtazama pia alitoka katika familia maskini. Kwa hivyo akili kichwani. Nimekuwa wako Silas Rubani wa makala haya, hadi panapo na majaliwa tupatane wikendi ijayo. Kwaheri, bye bye.